Basi tumekuja pamoja kama serikali, kama raia kwa kudhubu ya kwamba hii kitu imekuwa kero barabara hili. Basi tumerudi kwa kimila. Wasamburu wana kimila yao ya kukasi au kulahani yeyote ambapo mbaya katika jamii. Basi hii barabara ni moja ya nguzo letu, maana ndio tunafanyia biashara. Barabara hii inaenda Ethiopia through Kenya, inaenda pande hii mpaka huko Nairobi na mahali pengine. Kwa hivyo ni futofu ya mtu ambapo analeta futofu ya usalama, tunamlani na ndio tunatumia wazee kama hawa ambayo tunao treatment ya wale ambao wanaharibu, ya kwamba kutoka leo yule ambao watathubutu kuingia barabara hii na kufanya maasi yake, basi yeye na ile lahana ambapo wazee ameoshia hapa, na hiyo ndio inatuongoza na hiyo ndio tunajilinda naye kama Wasamburu, kukasi wale ambapo wanatoka jamii yetu. Tunasema ya kwamba kwa lugha ya kwamba tumepatiana yule ambayo anataka anaharibu jamii, anaharibu usalama katika hii barabara, hata kama ni mtoto yangu, hata kama ni semeji yangu, hata kama ni nani yangu, leo tumepeana ya kwamba utakuwa peke yako, na nafikiri mtu kuwa peke yake ni laana kubwa sana. Kwa hivyo ndio tumekuja pamoja na serikali yetu tukufu, ambapo tunajua sasa serikali saa hii si serikali ambapo unaweza kuchezea. Najua serikali akiamua kusimamisha ni kitu kidogo sana, lakini serikali yetu anatupenda kama jamii, anakuja na tupatie sisi nafasi sisi wenyewe tujitrite wenyewe kwa ile mabaya ambapo watoto wetu tunafanya. Kwa hivyo naamini ya kwamba kutoka leo hiyo itasimama na tuendelea na amani katika serikali ya Kenya yetu. Asante sana.
Majina naitwa Peter Galwersi, Sub County Peace Chairman, Marsabit South. Ni kwa hakika hii jambo ni sisi kutoka Laisamis tulianzisha, tulikuwa na MCA wangu na DC wangu pamoja na chief wetu ambaye tumekaa chini Laisamis, tukaona kwamba mambo ya barabara imekuwa mzito sana kwetu, na haswa soko yetu ya Merille inaendelea kufa, na tunaona yale ambayo inapeleka soko ya Merille ifungwe ni ukosefu wa usalama. Na kwa hivyo tulisema tutafanyaje? Tukasema kila wakati tunalaumiana kati yetu na ndugu zetu ya Ndonyo Wasi na Sorolifi. Kwa hivyo tukasema wacha tufunge safari hadi Ndonyo Wasi. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi huu tu tulifunga safari Ndonyo Wasi. Tuliweza kwenda Ndonyo Wasi, tukakaa chini na ndugu zetu ya Ndonyo Wasi na tukakuja na suluhu pamoja na wasee Ndonyo Wasi sisi wote ya kusema number 1 tulaani. Number 2 nyayo ikiletwa kwako, kwa sababu nyayo imekuwa ngumu siku hizi. Sasa hivi nyayo ni ngumu kufuatwa kwa sababu siku hizi watu wanatumia pikipiki. Mtu anasonga mguu kidogo, anarudi na pikipiki, anapanda lami, hujui ameenda upande gani. Lakini tulisema ni case nyayo ikiletwa kwa hiyo manyata, wazee wataka huko mpaka mwisho atolewe. Na kama itolewe hiyo manyata yote itachukuliwa hatua juu yao. Sasa ni kusema ya kwamba wazee wamechoka. Zamani mbeleni inakaa tofauti. Wazee ilikuwa ni kama wana cooperate na hao wezi, hawatoi habari yoyote. Sasa wazee wamesema watatoa habari. Kwa hivyo tuko na tumaini, tuko na furaha ya kwamba wazee wetu wamekubali kutoa habari yoyote ya mtu yoyote ambaye anaiba kwamba anapika barabara. Ya pili wakasema tutalaani. Na hiyo wazee kutoa laana sio rahisi. Na vile hata uliona kwa mkutano leo ukiwa na sisi, tulikuwa tuna kelele mingi wakati tunaulizana tutalaani namna gani. Kwa hivyo laana sio rahisi wazee kutoa, kwa sababu wanajua hiyo laana haiendi bure, lazima kitu itatokea. Lakini walisema wakaamua tutalaani. Na sasa tumelaani, tumemaliza kulaani tayari, umeona vile imelaaniwa. Na tumaini langu ni kusema kwamba soko zetu ya Merille, Ndonyo Wasi, Archers, Nolkuniyani sasa itaanza kupik, na wafanyabiashara tunawaambia karibuni, kujeni kwetu, sasa kuna usalama, tunawapatia charity mkuje kwa sababu kuna usalama, na yule atajaribu kuiba, sisi tuko tayari pamoja na wasee ya jamii kuhakikisha tumewatoa. Mbeleni ni jamii hawapatii information kwa serikali, security personnel. Sasa wamekubali watapeana information, we shall share all information, na inamaanisha sasa mokora amewekwa wazi. Ni kama umetoa samaki ndani ya maji, ataishi? Hataishi. Kwa hivyo ni hivyo, mambo iko namna hiyo. Tunashukuru sana kwa yale yametokea leo. Ni siku kubwa kwetu. It's a great day. Thank you.
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Lemantan, MCA Waso Ward. Ile mambo ilikuwa imeendelea sana, maneno ya kupiga magari kwa barabara, na Tumeongea kama viongozi pamoja na wasee, kama jamii pia, tuseme tutafute suluhu ya hii maneno ya barabara, kwa sababu imetokea sana. Tumepoteza watu, tumepoteza pia biashara, tumekuwa nyuma kwa sababu ya nitofu ya barabara, watu kupiga magari, kuchukua mali na kupiga pia magari. Na tumeshikana na wasee na serikali pia kutafuta suluhu ambayo itatusaidia, na suluhu ni kwamba wasee wa Samburu na Warendile wameshikana pamoja, wamesema watalaani wale watu ambaye wanafanya hiyo kazi. Na katika mkutano tumekuja pia kuongea kwamba wale vijana ambaye tunasema ni murani wanapiga watu kwa barabara, lazima wako na timu yao ambaye watu wanakaa kwa mabari ama kwa town, wakati magari zinapita wanapigia wa simu kwamba hiyo gari haina escort, mpige hiyo. Na kwa sababu tunasema hivyo ni mara mingi wanapiga zile magari ambaye hawana escort. Kutoka juzi tumeona JCO ikipatrol ama ikisaidia watu kwa barabara kusukuma hizo ng'ombe, hakuna kitu kama hiyo ilifanyika. Na tukasema kama tunataka kumaliza, lazima pia kama wasee watalaani, walaani wale watu ambaye wanakaa chini kufanya hiyo kazi. Pia kuna watu kama Loibons ama sijui wanaita lice, ushawi. Wasee pia lazima walaani hiyo watu, wawashe kutuma watoto wa watu kwa barabara kufanya hii kazi ambaye haisaidii sisi.